Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bado tuko na mdau wa soka hapa. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Naitwa Chuga.
Mshabiki wa timu gani?
Simba Simba.
Wewe mwana Msimbazi.
Ndio.
Tumeona sasa timu yako imeweza kuingia kambuni na kuweza kujiandaa na mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union, lakini tumeona kuna majembe yenu ambayo yalikuwa majeruhi sasa yameweza kurejea, Peter Banda lakini Enoki Inonga Baka wamerejea kikosini. Wewe kurejea kwako kwanza una lipi la kuzungumza kama mwana Simba?
Mimi cha kuzungumza kama ndo wamerejea basi ni jambo la kushukuru, kwa sababu kama majeruhi ndo washapona basi ni jambo la kushukuru sana. Kikubwa wapige kazi.
Tumeona Robertinho alikuwa anazungumza kwenye mchezo wenu ambayo mmetoka kucheza na Dodoma Jiji kwamba kuna majeruhi ambao yalipatikana ndio yalimpa ufinyu wa kuweza kuchagua wachezaji. Tunaona ameweza kumpatia nafasi yupo Otara, yupo Kennedy Juma. Lakini urejeo wa Enoki Inonga Baka unadhani utakwenda kuongeza kitu gani kwenye safu yako ya ulinzi?
Inonga ni mtu ambaye yuko makini, alafu anapiga kazi na ni beki mzuri. Kennedy Juma Onyango itakuwa ataongeza kitu ambacho kitakuwepo, ndio.
Kwenye safu ya ushambuliaji au viungo wa washambuliaji, kwa muda mrefu sana mmeweza kumkosa Peter Banda ambaye ni kijana alikuwa anakuja na moto kweli kweli. Naye urejeo wake utakwenda kuongeza kitu gani kwenye safu ya ushambuliaji wakati nyie Simba Sports Club ndiyo inaongoza kwa magoli mengi kwenye ligi kuu ya NBC?
Peter Banda kama ndo asharudi mchezoni basi ni jambo la kushukuru. Ukisema kwamba Peter Banda kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji akiwekwa hata kwenye mchezo anafanya vizuri. Anafanya vizuri Peter Banda.
Unadhani kutoka kwao kwenye majeruhi wanaweza kupata nafasi kumshawishi kocha moja kwa moja wakaweza kuingia kwenye first 11?
Ndio. Ndio, ataweza, anaweza.
Sasa hivi Simba mna makocha watatu, kocha mkuu Robertinho, lakini yupo Onane Thilami, lakini yupo Juma Mgunda. Umeona viongozi walivyofanya kuweza kuwaleta makocha watatu ndani ya kikosi kimoja. Unadhani kuna kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea?
Juma Mgunda alikuwepo yupo vizuri, na huyu kocha wa sasa na yeye yupo vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni maelewano tu. Kikubwa ni maelewano. Waelewane, wafanye kazi. Wapige kazi.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzenu wakiwa wanasema kwamba kocha Robertinho kama bado haoneshi ile hali ambayo wanasimba walikuwa wanaitegemea.
Kwamba
Kocha Robertinho kama kikosi chake anachokipanga kama wanasimba wengi hawalizishwi, maana tumeona kwenye mchezo wa kwanza alimtoa Chama, watu mkawa mnalalamika.
sana tulikuwa tunalalamika kweli, kwa sababu Chama ni mtu ana umuhimu wake ndani ya mchezo. Chama ana umuhimu wake ndani ya mchezo, lakini sijajua kwamba amekuwa na mabadiliko gani, kwa sababu Chama ni mtu ambaye mpira anaujua na mpira anaucheza Chama. Chama anajua mpira. Chama anaujua mpira vizuri, na Chama ni mtu ambaye anaelewa mpira na ni mtu ambaye hata akiwekwa mchezoni mafanikio yanaonekana.
Unalipi sasa la kumshauri Robertinho?
Amweke Chama.
Bila Chama wanasimba mumuelewi.
Simba hatuelewi. Bila Chama sisi hatuelewi. Wanachama hawaelewi. Ila sisi tunapenda Chama aingie mchezoni. Tunachotaka ndio hicho.
Sasa nikushukuru sana.
Haya haya kaka.
Faza, tuzungumze kidogo. Tuzungumze. Faza, heshima yako.
Sawa. Habari.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mejia kwa jingine Ndaro au la kijina maarufu Uwesu Shamte.
Mshabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe mwekundu wa Msimbazi. Tumeona ndani ya Simba tarehe 29 mnakwenda kufanya uchaguzi. Kama wana Simba mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnapata viongozi bora?
Tumejipanga vizuri sana, tunamchagua mtu ambao mwenye maendeleo, sio ambao anaikandamiza Simba. Awe mtu mwenye maendeleo, atulete ushindi, klabu yetu ende sawa sawa, na sio tunauza mara tunauza magari, mara tunauza hivi, mara wachezaji wametimuliwa, mara kocha mwingine nini. Kocha ambao tunamtegemea sisi atuendeleze timu yetu na tunamuona kwenye mwelekeo uliokuwa bora ni Juma Mgunda. Huyo ndio kocha bora mwenye mwelekeo na sisi wapenzi na wanachama wa Simba. Sio mwingine zaidi.
Ndio hivyo, tayari uongozi umeshaletea Robertinho pale.
Robertinho amekuja, lakini mwelekeo wa Robertinho sasa na Mgunda tu. Hana mbadiliko wote. Yeye anasema boli itembee, yule anasema mpira spidi. Spidi na boli itembee ni moja tu. Hakuna mbadiliko wote. Isipokuwa sisi tuondoe ule utawala wa kikoloni, kumpenda mzungu kuliko ni Mwafrika mwenzetu. Hilo ni kosa naye vile vile tunalitumia.
Kwa viongozi wenu wa Simba walifeli kumleta kocha mpya kwa kipindi hichi.
Kwa mimi nimeona wamefeli. Kwanza wamekuja kuibadilisha timu isiwe na maendeleo, pili wamekuja kuiua kabisa, kwa sababu kila anayekuja ana partition zake za mfumo wa mchezo. Yuko mwingine 3-5-2, mwingine 3-4-4, mwingine ovyo ovyo. Kwa hiyo inakuwa timu haikamiliki kwa watu wote. Inavugulwa vurugwa tu, mfumo inaingia ovyo ovyo, hata wachezaji wanajikuta wanaanza moja kila siku. Kwa hiyo sio mwelekeo wa timu. Timu ikae muda mrefu. Kwa mfano tu tunaangalia kama Singida United, combination wanayo kubwa kwa sababu wapo wao kama wao hawajabadilishwa badilishwa. Lakini sisi kama sisi kila siku wachezaji naona kwangu mimi, lakini naona kila siku wachezaji wanabadilika mifumo na hawajielewi kwa mimi, lakini ninavyoangalia.
Sasa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa Februari hapa unakwenda kutimua vumbi, bado una imani gani na wachezaji wako na benchi la ufundi?
Wachezaji wako safi, ila kama kutakuwa hakuna mbadiliko wa kufundishwa kila siku, kocha huyu mara huyu mara huyu, wachezaji wale ni safi kabisa na wapo standard kwenye mfumo wa mpira na uelewa. Maana mimi mwenyewe nilipata mcheza mpira, alafu katika division za chini hapa nimekuwa mwalimu vile vile. Kwa hiyo naamini kama wataachwa wale na mwalimu Mgunda, na watakwenda vizuri kabisa bila wasiwasi wote, watakwenda vizuri na watacheza vizuri na watashinda au tutashinda. Mimi na imani hiyo.
Robertinho alivyotangazwa tu alisema kwamba yeye lengo lake ni kuweza kuifikisha Simba kwenye nusu fainali au fainali ya klabu bingwa. Je, kauli yake kwa jinsi ambavyo ameanza nao performance ya timu kuweza kuwatoa baadhi ya wachezaji, wewe unadhani kwamba mnaweza kufanikiwa kwenye hili?
Yule anazungumza kama kujikosha, kwa sababu tuna kocha mmoja mzungu alikuja pale akatuambia hivyo, mimi nikija mashindano hamna tatizo, tutakwenda hatua mbele mpaka makundi, lakini matokeo yake tulikuja kutolewa mwanzo kabisa na timu ambayo dhaifu kutoka na si Zimbabwe ile, maana mpaka nimeisahau kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ni maelezo tu. Mgunda naamini kacheza mechi 16 sikosei, amefungwa moja ka draw 4. Lakini huyo mzungu aliyokuja huyo, kama una Mgunda na ile timu iko na level. Sasa yeye akija akaongopa oh sina nini, mimi nasema huyo mzungu asiwe anatutingisha tingisha. Viongozi wakawa tulie, wao stable, waachane na mambo ya mzungu, wamwache Juma Mgunda aendelee na kazi yake. Kwanza vijana wamemkubali, na timu ukitaka kufundisha ili ujikute unafundisha, wachezaji wao wanakupenda. Hiyo ni kitu cha kwanza kabisa. Hata mafunzo yako yatakuwa rahisi. Lakini ukiwa wewe huna upendo na wachezaji hawakupendi, wewe utakuwa na kazi kubwa na wachezaji watakuwa wamesambaratika. Kwa hiyo mfumo wa Mgunda na msimamo wa Mgunda na watu wake, na kwa vile walivyomkubali, mimi nasema wamwache yeye Mgunda aendelee na kazi yake.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.